Ya jasho, mihangaiko, mitabiko, kupigana, kuhangaika. Sio wale watu wanakurupuka tu, huyu kashafeli, madawa kwani noma, maisha kwani yamekuwa magumu sasa hivi. Yeye anakuja sasa hivi anasema unaongea nini wewe bwana? Akaunti sio yako, akaunti yangu, muziki yangu. Okay sawa, nilikuwa chizi, nilikuwa nini, nilikuwa nani, kwa nani, sio madawa kitu gani? Okay sawa. Yote hayo umepatia. Sasa pesa ya chizi, pesa ya mvuta bangi, pesa ya mtu madawa, wewe unaichukua ya nini?
Kweli.
Umeelewa? Pesa hii ya uchizi, mwache na mabangi yake, avute mabangi yake. Kila mtu amepitia hiyo. Bangi wanavuta watu karibia wote, madawa wanavuta karibia watu wote, karibia wote. Mfano kama entertainment ni karibia wote, watangazaji, nani, mademu mnaona, nani, ma MCs, yani karibia watu wote wanavuta madawa. Sawa bwana? Ni kama inatofautiana tu madawa gani, madawa gani, madawa gani. Umeelewa bwana? Pesa yangu mimi si madawa, niache, niombee dua, niache hayo madawa. Nikishaacha hayo madawa, at least nipate kitu fulani ama nikute kitu fulani ambacho kilikuwa cha kwangu, naweza nikakichukua sasa. Sio wewe ukichukue kile kitu, then unatoka hapo unaenda kuonga, unaenda kufanya mambo ya ajabu, unafanya mambo ya kipumbavu, umeelewa? Kwa hiyo husaidii kwangu mimi na husaidii kwako wewe, unapoteza kile kitu. Hujengi hata usaidii nchi yetu.
Sawa bana, sawa.
Kwa hiyo nachotaka mimi ni kwamba at least watu waoneshe kwamba tumefurahi tendo la wewe kuamka na kuwa serious na kuonesha kwamba kuna kuteleza na kuna kuamka, si ndio? Na mtu ukawa serious, ukaonesha mfano vijana manyumbani humo kwamba mnajua nilikuwaje kiafya, kimuonekano, kinini, lakini mnaona sasa hivi nimekuwaje, na naonesha kwamba unaweza ukaamka ukasema nataka hiki, nataka hiki, naomba hiki, naomba hiki, nisaidiwe hiki, nisaidiwe hiki, nisaidiwe hiki, tufanye hivi, hii tusogee. Kwa hiyo na shauri, ndio maana nimesema sifanyi kwa ajili yangu mimi, sifanyi kwa ajili ya sifa ama nini. Mimi sifa tayari ninazo, hata iweje tayari ni Chidi Benz. Nafanya kwa ajili ya kizazi cha yeyote anayeangalia sasa hivi, yeyote anayesikiliza sasa hivi. Hujui watoto wako watakuja kuwa nani, watakuja kufanya kazi gani. Kazi zote humu kuna mieusho, umeona bwana, system imecollapse sio. Kwa hiyo kazi kuna mieusho sio. Kwa hiyo tuache mieusho mingine iende, lakini kuna vitu fulani vile vitatu vya kusolve vya wazi, tuvisolve hivyo. Kwa sababu tayari kuna deals zinatokea za wasanii na nani. Tayari kuna aina ya watu fulani wanapeana dili fulani. Yani hawa ndo, yani hawa wanapeana dili fulani.
Yes, nilikuwa nataka nikuulize hapo.
Juzi nimeulizwa show moja inaitwa Loyo Tour. Of course nimeona naona wasanii wote wanafurahi, wote wanaenjoy, wote wanafanya nini, yani wako sawa. Siwezi kuwa na nyongo sana kutokana hata mimi pia kuna miaka ambayo nilikuwa na hit sana na nilikuwa napata show nyingi sana. Kuna watu ambao walikuwa wako pembeni wanatizama pia na wanasema hivyo hivyo, da Chidi anapata show zote, Chidi anapewa Chidi kweli. Lakini sasa hii hali inakufa lini? Hali ya kwamba dili hii wanafanya hawa watu 15 tufanye.
Fulani.
Hao 15 ndo hao wao, ikija tena ni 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 hao wao. Sasa creativity hamna.
Chidi, ngoja hapo hapo. Hapo Chidi kuna kitu hapo. Juzi kuna msanii mmoja nilikuwa nimekaa naye. Alikuwa analalamika pia. Jamaa unakumbuka eh? Nilikuwa na Niva. Niva alikuwa analalamika kwamba baadhi ya wasanii wanaonekana kunufaika na Royal Tour, lakini kuna baadhi ya wasanii wanaonekana kutokunufaika na Royal Tour. Akasema kuna majina mengi sana yalitoka Chidi Benz. Na inawezekana Chidi Benz ni moja kati ya majina ambayo yalikuwemo, lakini kuna baadhi ya watu walisema Chidi Benz wa nini? Ataenda kutuletea miayusho bwana, huko tunakwenda. Mkateni. Bro, this situation na nani?
I'm the best. Na hao wanaosema hivyo ni either waliniona kabla hawajakuwa kwenye hii kazi, na either tumeanza nao kipindi ambacho tumeanza hii kazi. Matukio yanatokea mengi sana. Kuna mtu yuko hivyo, yani mimi niko hivyo, umeelewa? In nature niko hivyo, niko vile ambavyo na feel kutokana na miaka ambayo nimekaa kwenye muziki na system na situation nazoziona ndani ya muziki, ndani ya hiyo tu ambayo tumepewa, ama mimi nitakuwepo, tunaona mimi nipo. Wewe kuna vitu tunaona mimi naita miusho, lakini sio kama naita miusho. Ninaishi kutokana na ile kitu ilivyo, kwamba okay sawa tumepeana hii kitu, lakini mimi sijui mnanisainisha milioni 2. Hapo si kuna mtoto gani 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 nimempa milioni 30. Umeelewa sijui? Mimi mnanisainisha si milioni 3. Alafu kuna nani mjinga si nani hata ile wiki si Bongo Movie tukachukuliwa kwa pale na anahusika awepo hadi sura yake nini ikapewa milioni 70 unasikia. Mamena hii kweli unasikia unakula milioni 100 ngapi ngapi.
Asha zinatembea.
Bado tena hoteli utaweka, si hoteli hao watakaa hapa. Utamega si hao watakaa huku. Utaweka hao watakaa hoteli hii, hao watakaa hii. Hao wataminywa vitu fulani utaambiwa, hao wataambiwa, hao watafanya nini? Sasa nani yuko tofauti na nani? Nani yuko tofauti ya stand anaambia mimi nani yuko tofauti? Nani yuko tofauti? Diamond yupo yetu? Eh? Diamond is the best, he's the number one in our country. Kwa hiyo whoever ana stand kwa hiyo tour, akiona Diamond hayuko hapo, sawa bwana, that means usione Chidi Benz hayuko hapo. Si umeelewa? Na kama Diamond anaweza akafanya Wasafi hapo ukaona Chidi Benz yupo kwenye tour ya Wasafi na anazunguka, Diamond ana mwendo vipi Chidi? Ana matatizo Chidi, atatuzingua Chidi. Okay, Diamond is the best, mimi nasema. He is the best kwa nchi kwetu. Sawa? Anapofanya Wasafi, mimi ninavyokuwepo pale, Diamond ananiendo vipi? Na ni star mkubwa, na ni mtu ambaye anaweza yani akakukata one time tu kwa jinsi ya kutaka usimchafulie akaongelewa vibaya. Ananihandle vipi yeye kuliko nyinyi ambao mnasimamia wadogo wajinga, mmeanza tu juzi, mmepewa si uongozi msimamie, wewe unaita watu wako, wewe unaita watu wako, unaita watu wako, unaita watu wako. Yani wote mmekutana, kila mmoja anaita watu wake, umeelewa? Kwa hiyo watu wenu ni hao hao, ili huyu mwambie kuna 30, kwa mimi nitachukua 5, wewe nitakupa 15. Ili huyu mwambie 50, then baadaye unamwona Chidi Benz na matatizo. Mimi na matatizo, tour ngapi nimefanya? Show ngapi nimefanya? Muziki sehemu ngapi nimeenda? Na nao niko hapa hivi. Naonekana na tatizo gani hapa? Na kuna utofauti gani? Kuna nani yeye anajiona yeye tofauti? Nani anajiona yeye nini yani? Msafi, mzuri, ana akili kuzidi wote, mzima, ana maisha, anaelewa, anajua nini unasema. Tumefanya vitu vyote, tumeishi maisha yote, tumeball na kuball, tumeenjoy ya kuenjoy, tumespend, tumefanya upuzi wote. Unaniambia nini nao? Umeelewa sijui? Unaniambia kitu gani nao? Wewe unaniambia nini? Mimi nani kwanza ananiambia nini nao? Mimi mfano mimi kwa kuball nimeball kweli kweli, nimezunguka yani nchi yani karibia everywhere na gari yani karibia sio 30 40. Useme kwa mnaona? Nani mwingine anaweza kufanya kitu kama hiyo? Kwa hiyo utaniambia nini kuhusu kuspend, kuenjoy, kunini? Lakini mbona unajiona kawaida? Nani anaweza kuona yeye yuko tofauti na mtu mwingine, na msanii mwingine? Unajiona uko tofauti baba, baadaye things change, unakuja unakuwa kawaida sana. Ukija kuwa kawaida sana, unakuja kuniona mimi niko pale pale. Ukinigusa hivi blaza, nakwambia welcome to the world. So umeelewa sijui? Nakwambia karibu mdogo wangu. Unaniona nilivyo? I got the Fubu jeans, I got a Timberland boots, na polo la Flaulen, niko hapa chilling. What you say? Sina mapete, sina manini, sina chains. But what you say? Unaambia nini yani? Umeelewa sijui? I'm looking good, chilling.
Smart.
Baby on the corner, everything good on the level. Umeelewa? Unaniambia nini yani? Una utofauti gani? Unajiona wewe nani yani? Kwa makeup unazofanya, kwa mafuta uliopaka, kwa vitu unavyosuka, ama kwa jinsi ambavyo unawasiliana viongozi kadhaa wa nchi ambao unawadanganya danganya, ni unless in case mwanamke unalika, kama mwanamume wapo wanaolika vile vile, na vile vile wapo wengine ambao wanaita miausho, tuna mambo ya kipumbavu tu, labda umetumwa hili umetumwa lile, mwambie kamlete na mwanamke yule, kamlete mwanamke nani yule, sio umeelewa? Sijui. That's why kuna watu viongozi kadhaa unawajua, kuna watu kadhaa unawajua, unaona mimi nazingua, mimi nazingua nini? Umeelewa? Sijui. Hakuna mimi kinachozingua mshikaji wangu, umeelewa? Ila watu wana create vitu ndani kwa ndani kwa ndani kwa ndani ili usimlete yule ambaye yule anajua akikaa hapa akisimama kazi anayoipiga hawa watu wengine wote hawaonekani hawa. Simeelewa sijui. Watu wengine wote hawaonekani, anaonekana yule mtu anapiga kazi. Anyway, Royal Tour mimi sijui vizuri sana, right? Sili yani kwa hiyo tu hiyo Royal Tour mimi sili kabisa, yani sili kabisa. Anayehusika yeye anafanyaje?
Steve.
Bye Steve nani?
Steve Nyerere.
Steve yeye ndo anahusika Royal Tour.
The organizer.
No. I love Steve, he's my brother, peace and love, man. Napenda sana Tanzania, naombea muendelee katika maisha na muendelee katika vitu vingine vyote. Peace, my man.
Bana Chidi, na swali la mwisho bwana. Swali la mwisho kabisa Chidi.
Swali la mwisho ni
Chidi, kumekuwa na issue ya mirabaa. Mirabaa inahusisha ni nyimbo ambazo zinasikilizwa sana. Ngoma za Chidi Benz ni ngoma ambazo zinapigwa kwenye club nyingi sana. Lakini pia ngoma za Chidi Benz ni ngoma ambazo zinapigwa kwenye event nyingi sana. Juzi tumemwona TID analalamika kuhusiana na mambo ya mirabaa na nini, nyimbo zao zinapigwa wana.
samahani, kutoka sasa.
Sawa, nyimbo zenu zinapigwa, mnapendwa. Lakini Chidi, mbona hatuoni mkinufaika? BASATA anafeli wapi?
BASATA wazee walioko pale Na watu walikuwa pale hawaendi kwenye festivals, hawaendi kwenye shows, hawaendi kwenye mapata, mabata, maclub, mawapi, hatukutani nao. Kwa hawajui kitu chochote. Watu waliokuwa pale ni wako waliokuwa pale kiserikali, kiserikali wengi ambao upeo ule na uchambuaji hawana. Watu waliokuwa pale pia ni watu ambao ule unyamwezi tu yani pia hawana. Na watu waliokuwa pale pia wapo wanaoshindana kung'oana ili kuwepo pale. Wale waliokuwa pale unakuta kuanzia ofisi ilikuwa wameshabadilishwa karibia watu mara labda 90 mara 80. Wakati unabadilisha huyu anakuja mwingine. Wakati unabadilisha huyu anakuja mwingine. Wakati unabadilisha huyu anakuja mwingine. Kila anayekuja pale ana system yake, ana aina yake, ana tabia zake, ana mambo yake na vitu vyake. Unaanza upya tena. Ama unawasikiliza wale wakuta. Ukianza upya tena, niwahi kumwambia waziri wetu nani alikuwa waziri wa sanaa na utamaduni, brother yule Smart.
Alo tangulia mbele yake.
No, nafikiri nilikutana naye Wasafi siku moja, nikamwambia wewe ni sasa hivi uko waziri hapa. Sawa? Aidha utakuja baadaye utabadilishwa sekta hii, utapewa sekta nyingine, ama utabadilishwa ukafuata kazi nyingine, ama ukapewa kabisa issue nyingine kabisa, ama ukatolewa kabisa, right?
Ndio kumwambia hivyo.
Yeah, una wewe kama wewe kutokana umechaguliwa wewe, unakuja na system yako na uangalie nini kilikosa, nini hakipo, nini vini, nini cha kuweka, nini wakati niko mtaani kwa naona, wakati kwenye gari nikidrive nasema hii muziki gani bwana, muziki mbona siku hizi usisikio kina nani nini, unabadilisha hivyo, unaangalia kile, unafanya kile kwa system yako, ama unatumia ile system uliyoikuta. Ile system uliyoikuta ina miawisho yake ambayo inayo, ilimfanyia yule bosi wa kwanza, bosi wa pili, bosi wa tatu. Kuna watu pale ambao natakiwa uwang'oe hao wote, tupa, tia wapya, umeelewa? Tia wapya ambao umwambie wewe nikusanyie majina ya wasanii wote, niandikie kwenye daftari au notebook hii wote, majina wote. Unaweza kuwa waziri ukawa nani ukawa naibu, afu ukaletewa mtu ukasimamishwa mbele hapa pom, na bado na malasa na manini na marangi rangi hapo, sema huyu ni wewe waziri hutaki kufanya hivyo, waziri, DJ, promoter, MC. Unaweza kuletewa msanii.
Mtangazaji.
Yeah, unaweza kuletewa msanii.
Ili kupata habari zetu kila siku, tafadhali bonyeza subscribe kisha alama kengele. Mbengo TV, we are the best.